Zangu katika imani, tuendelee na zoezi letu hilo la uchangiaji wa harakati zetu hapa msikitini. Huu ni mchango wetu wa kila siku ya Jumatatu ndani ya swala zetu nne: adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Kwa hiyo hii siku tuikumbuke na tufahamu kwamba hapa msikitini kwetu siku ya Jumatatu tuna mchango maalum. Kwa hiyo ni vyema ukija uje na chochote ili kwa ajili ya kuongeza ile nguvu ya gharama za harakati zetu hapa msikitini. Kwa hiyo usiondoke bila kuacha chochote kitu kile, na Allah atakulipeni kheri. Tukiendelea na ratiba yetu kwamba tunaendelea na kalima fupi ama neno fupi kila baada ya swala ya dhuhuri, na siku hii ya leo huwa tunaangazia mambo yenye kufungamana na imani. Tukiendelea na kauli mbiu yetu ama mada yetu inayosema alkhawfu minashirki, kuhofia na kuogopea sana ushirikina, kwamba Muislamu katika maisha yake anatakiwa awe na maisha ya kuogopa ushirikina kwa yale yanayopatikana na kwa yale matokeo yanayotokea kwa mtu ambaye anajihusisha na jambo hili la ushirikina, kwa sababu ni sababu ya yeye kufungua mlango wa kutoka katika Uislamu, lakini pia madhara yake ni makubwa zaidi. Yale matendo yake yote aliyoyatenda katika siku za nyuma yanaporomoka, na kila analolifanya baada ya hapo Allah halipokei, na ikiwa atakufa hajatubia, hajarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kwamba amepata hasara ya kukaa motoni milele, wa naudhu billahi min dhalik. Ndio maana tukasema alkhawfu minashirki, kuogopa ushirikina. Ushirikina usilichukulie kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo unaweza tu ukalifanya tu, ni jambo zito na ni jambo kubwa. Wa huwa a'dhamu ma naha Allahu anhu, na ushirikina ndiyo jambo kubwa katika makatazo ambayo Allah aliyoyakataza. Katika makatazo yote ambayo Allah aliyoyakataza hakuna katazo kama hili, kwa sababu ushirikina maana yake ni kumdogesha Allah, ni kumsifia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumhusisha Allah na aibu kwamba hajakamilika. Ndio maana ya ushirikina, na ndio jambo ambalo Allah ukilifanya jambo hilo Uislamu wako wote unaondoka muda huo huo, kama ambavyo mwenyewe aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wazi wazi, ni afdalul khalq, yeye ndiye kiumbe bora, Khalilullah, ndiyo kipenzi cha Allah, ndiyo mwenye daraja kubwa kuliko viumbe wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hilo hajalifumbia macho, kama tunavyosema kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu ni kipenzi chake, ni kiumbe wake bora, ni mcha Mungu kuliko viumbe wote. Basi amuone haya, amuone aibu kwa hili. Allah hakumuona aibu. Inna Allah la yastahi min alhaq shay'a, Allah haoni aibu katika haki chochote. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utashirikisha, utajihusisha na jambo la ushirikina, sitoangalia utume wako, sitoangalia cheo chako, sitoangalia uchamungu wako, sitoangalia ubora wako wewe, wa innaka la ala khuluqin adhim, hiyo sitoangalia. La yahbatanna amaluka, kheri zako zote, mema yako yote, mazuri yako yote yataporomoka. Tena kwa msisitizo, la yahbatanna, Allah ameweka lamu.
La yahbatanna amaluka, yataporomokea mbali matendo yako, na sio hapo tu, wala takunanna min alkhasirin, utakuwa sio Muislamu tena wewe. Na hivyo hivyo Allah akawazungumzia mitume waliopita, walau ashraku, lau kwamba wao wangelimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala azza wa jalla la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah anasema yangeliharibika yale yote waliokuwa wakiyafanya. Hao ni mitume, lau wangeliingia kwenye huu mtego, kwenye hii nyavu, basi la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeliporomoka yale yote waliokuwa wakiyafanya. Hao ni mitume, afdalul khalq, bora wa viumbe wa Allah, mitume. Lakini Allah akawaambia lau wangeliingia kwenye huu mtego, kwenye hii njia, basi matendo yao yangeliporomoka. Kwa hiyo Muislamu katika maisha yake anayoishi, katika kitu cha kukiogopa kwa kupitia mbali kabisa, ushirikina. Asikubali kumshirikisha Mola wake kwa njia yoyote ile, kwa sababu kufanya hivyo kutamuingiza katika hatari kuliko hatari zaidi ya hatari. Sasa leo tuangalie minashirki, ni katika ushirikina, adhabhu li ghairi llah, kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah, ni katika ushirikina. Ni katika ushirikina, kitu ambacho baadhi ya watu ni chepesi kwao kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah. Akiagizwa paka, akiagizwa kuku, akiagizwa njiwa, basi anaona kwamba amepewa sharti jepesi kabisa na huyo mganga mshirikina, kwamba niletee paka. Ona paka, mapaka si wamejaa tele mtaani. Niletee njiwa, njiwa wamejaa. Letee kuku, tena niletee mweupe mweusi. Aona jambo la kawaida, anakwenda tu sokoni hapo anachagua anayemtaka. Ni wachache wenye kuagizwa mbuzi au ng'ombe, ingawaje wanatumwa pia mbuzi, kondoo, ng'ombe wanatumwa. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya malengo ya ushirikina wake ama kwa malengo ya jambo lake, haangalii hili tendo la huyu mnyama ama huyu ndege anayekwenda kuchinjwa lina madhara gani na yeye. Madhara yake ni ushirikina, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake na wale waliomuamini katika Waislamu katika suratu Al-An'am aya 162 hadi 163, qul, sema Muhammad, na kila Muislamu aseme, inna salati, hakika swala yangu mimi ninayoiswali, wa nusuki, na kichinjwa changu ninachokichinja mimi, wa mahayaya, na yale yote nayoishi nayo katika uhai wangu, wa mamati, na yale nayofia katika kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah mola ulimwengu. Qul, sema Muhammadi, na kila mwenye kukuamini wewe na kukufuata wewe, kwamba swala yangu mimi ninayoiswali na kichinjwa changu mimi ninachochinja na yale nayoishi katika uhai wangu na yale nayofia katika kifo changu, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah. Fasalli lirabbika wanhar. Katika soto ni Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo Allah anatuambia sema wewe Muislamu, hakika swala yangu na kichinjwa changu na yale nayoishi katika uhai wangu na yale nayofia katika kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote ni vya Allah mlezi wa ulimwengu, la sharika la, hana mshirika Allah katika hilo, hakuna kushirikiana naye katika hilo. Wabidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa mimi katika dini yangu, katika Uislamu wangu ndivyo nilivyoamrishwa mimi. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo kabisa mwa wale ambao wamejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni wa mwanzo, ni wa mwanzoni kabisa.
Katika wale ambao waliojisalimisha kwa Allah, wenye kunyenyekeza kwa Allah, mimi ni wa mwanzo katika hao wa mwanzo, na mimi nimo. Kwa hiyo aya hii inatuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi na tuwahabarishe na tuwaambie wale wenye kuchinja kinyume na Allah wajue kwamba kichinjwa, sisi Waislamu tunachinja kwa ajili ya Allah peke yake, sio kama wanavyoabudu washirikina wanaochinja kwa ajili ya masanamu, wanaochinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya kafara zao. Sisi hatuko huko Waislamu. Sisi dini yetu inatutaka tukichinja, basi makusudio yetu na maelekeo yetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linalomuhusu Allah peke yake. Kwa hiyo mina shirki adhabhu li ghairi llah, mfahamu kwamba ni katika matendo ya ushirikina kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah, kuchinja kwa ajili ya mizimu, kuchinja kwa ajili ya mashaitani, kuchinja kwa ajili ya kafara kama wanavyodai watu, kuchinja kwa ajili ya makaburi na kwa ajili nyingine asiyekuwa Allah, huo ni ushirikina. Na je, ushirikina madhara yake ni yapi? Tumeyaeleza mwanzoni mwa kalima hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu atakiwa alifahamu kwamba katika miongoni mwa ibada ambazo Allah tabaraka wa taala ameziamrisha kwa waja wake na wazitekeleze kwa ajili ya kujikurubisha kwake ni kutekeleza ibada ya kuchinja. Na ndio maana pamoja kwamba ibada ya kuchinja ni mustaqilla, lakini kuna kipindi inakuwa ni maalum, kama tunavyoona swala imefika, kama tunavyoona Ramadhani imefika, kama tunavyoona hija imefika, na hivyo hivyo pia ibada ya kuchinja kuna msimu inafika, inakuwa ni msimu wa kuchinja. Pamoja kwamba kuchinja kupo siku zote kwa ajili ya Allah, lakini kukawekwa msimu maalum kukumbushwa kwamba hili tukio ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eidul Adha inaitwa Eidul Adha kwa sababu ya kuchinja. Inaitwa Eidul Fitri kwa sababu ya Ramadhani kufungua, na inaitwa Eidul Adha kwa sababu ya kuchinja. Kwa watu wameshughulika, wanatafuta vichinjo waliokuwa hija na wasiokuwa hija, damu zinamwagwa kwa wingi. La yanala Allah luhumu, la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, au kama qala azza wa jalla, kwamba Allah anachokihitaji kwenye vichinjo vyenu sio damu wala sio nyama, bali anahitaji ni ule utiifu wenu kwenu kwa kutekeleza ibada hii kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ibada ambayo tunatakiwa tuifahamu na tutekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoamua kuchinja, uchinje kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib qala hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimat, amenielezea mimi Mtume sallallahu alaihi wa sallam juu ya mambo manne. Hadathani, amenielezea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo manne. Jambo la kwanza akasema, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah amemlani yule ambaye atakayechinja kwa ajili ya mwingine si kwa Allah. Allah amemlani, amemtoa kwenye rehema zake, amemuunganisha na Ibilisi, kwamba yeye na Ibilisi ni chumba kimoja. Kisha akasema, laana Allahu man laana walidayhi, Allah amemlani yule ambaye mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Laana Allahu man awa muhditha, Allah amemlani yule mwenye kumtetea muovu. Laana Allahu man ghayyara manara al-ard, Allah amemlani yule mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Mahalu shahidi, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah amemlani kwa yule ambaye mwenye kuchinja kinyume na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba ni katika ushirikina kuchinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah. Kuchinja kumegawanyika katika sehemu kuu nne. Kuna Kuna aina ya uchinjaji inatakiwa kichinja hicho kielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aina nyingine ni mubaha, tutakuja kuziona katika kalima inayokuja insha Allahu taala, aina za uchinjaji na vigawanyo vyake, kwamba wakati gani ukichinja kwa hivi, kwa njia hii, kwa namna hii, itakuwa umemshirikisha Allah, na wakati gani ukichinja kwa aina hii na kwa aina hii hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuona katika kalima inayokuja bitawfiqi llahi taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.